Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya seminari ya Mtakatifu Augustino Peramiho. Seminari hii ipo katika jimbo kuu la Songea, mkoa wa Ruvuma. Inafundisha masomo ya falsafa na teolojia. Seminari hii ilianzishwa mwaka 1940 na wamisionari wa Benediktini wa kutoka nyumba ya Mtakatifu Otilia huko Ujerumani kwa lengo la kuandaa mapadre wazalendo wa Afrika ili wafanye kazi ya kueneza Injili katika maeneo yetu haya. Seminari hii kihistoria ilianza kama seminari ndogo ya mpito mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1926 hapa Peramiho, na ilianzishwa ikiwa sehemu ya shule ya kati au Central School kwa wakati ule, kadiri ya utaratibu wa elimu ya wakoloni wa Kiingereza. Mwasisi wa wazo la kuanzisha seminari ili kuwalea mapadri wazalendo alikuwa ni Mheshimiwa Padre Severin Hofbauer OSB, na akalikazia wazo hili la kuwalea vijana wa Kiafrika ili wawe mapadri mpaka kifo chake mwaka 1955. Hata hivyo, masomo ya seminari kuu yalianzishwa pale Kigonsera ambayo sasa ni sehemu ya jimbo la Mbinga, na pale seminari kuu ilianza tarehe 16 mwezi Julai mwaka 1933. Padre Eberhard Spies OSB ndiye aliyeanza kuwafundisha vijana masomo ya falsafa pale Kigonsera, na mwaka 1936 Padre Baptist Wolf OSB akajiunga naye Kigonsera na akafundisha masomo ya teolojia. Hata hivyo, ikaonekana kwamba nafasi ya kupanua seminari pale Kigonsera ilikuwa finyu, hivi basi ikaamriwa kwamba seminari kuu ijengwe maeneo haya ya Peramiho. Ndipo basi ujenzi ukaanza na kazi ya ujenzi ikakamilika mwaka 1940 hapa Peramiho ilipo sasa seminari yetu. Na hivi basi seminari hii kuu ilianza rasmi hapa Peramiho tarehe 27 mwezi Juni mwaka 1940. Wanafunzi wa teolojia waliokuwa wanasoma Kigonsera sasa wakahamishiwa hapa Peramiho na wakaanza masomo yao ya teolojia hapa. Na mwaka 1956 wanafunzi waliokuwa wanasoma falsafa pale Kigonsera nao wakahamishiwa hapa Peramiho na wakaanza kusoma masomo ya falsafa hapa Peramiho. Hivi basi seminari yetu ya falsafa na teolojia ilianza rasmi mwaka huu 1940. Gombera wa kwanza wa seminari hii alikuwa Padre Baptist Wolf OSB, na seminari tangu kule Kigonsera ilikuwa imewekwa chini ya ulinzi wa Mtakatifu Augustino wa Hippo, ambaye sherehe yake tunaadhimisha kila mwaka tarehe 28 mwezi Agosti. Kauli mbiu ya seminari ni maneno ya Kilatini tolle lege, yaani kwa Kiswahili chukua na usome. Maneno hayo aliyasikia Mtakatifu Augustino katika nafasi alipokuwa anapitia hatua ya uongofu kutoka maisha yake ya anasa ya ujana na kumwongokea Bwana wetu Yesu Kristo. Alisikia sauti ya kitoto ikimwambia chukua na usome. Na kwa kweli aliposoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 13 mpaka 14, akapata ujumbe uliomhimiza kuacha mambo ya anasa, kuacha maisha ya dhambi na kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, ambako ndiko ilipo furaha na heri ya kweli. Seminari hii kwa sasa ipo chini ya Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania na inasimamiwa na bodi ya maaskofu wa majimbo ya Songea, Mbeya, Njombe, Mbinga, Iringa, Lindi, Mtwara na Tunduru Masasi. Magombera walioongoza seminari hii ni hawa wafuatao. Mwaka 1940 mpaka mwaka 1968 Gombera alikuwa Padre John Baptist Wolf OSB. 1968 mpaka 1972 Gombera alikuwa Padre Stephen Mbunga. Mwaka 1972 mpaka mwaka 1975 Gombera alikuwa Padre Manius Mwarunyungu. Mwaka 1976 mpaka mwaka 1980 Gombera alikuwa Padre Emmanuel Mapunda. Mwaka 1981 mpaka mwaka 1982 Gombera alikuwa Padre Tarcisius Ngalalekumtwa. Mwaka 1982 mpaka mwaka 1985 Gombera alikuwa Padre Norbert Mtega. Mwaka 1986 mpaka 1989 Gombera alikuwa Padre Sebastian Napachihi. Mwaka 1989 mpaka 1992 Gombera alikuwa Padre Serapius Komba. Mwaka 1992 mpaka 1994 Gombera alikuwa Padre Justin Sapula. Mwaka 1994 mpaka mwaka 2000 Gombera alikuwa Padre Ebiat Mwageni. Mwaka 2000 mpaka 2014 Gombera alikuwa Padre Titus Amigu. Mwaka 2014 mpaka sasa Gombera ni Padre Casto Goliama. Seminari imetoa pia maaskofu kadhaa, yani wale ambao wamesoma katika seminari hii na baadaye wakafanywa kuwa maaskofu katika kanisa letu. Askofu Yakobo Komba aliyekuwa askofu mkuu jimbo kuu la Songea. Askofu Maurus Komba alikuwa askofu wa jimbo la Tanga. Askofu Maurus Libaba alikuwa askofu wa Lindi. Askofu Raymond Mwanyika alikuwa askofu wa Njombe. Askofu Emmanuel Mapunda alikuwa askofu wa Mbinga. Askofu Gabriel Mole alikuwa askofu wa Mtwara. Askofu Bruno Ngonyani alikuwa askofu wa Lindi. Askofu Mkuu Damian Dallu, askofu mkuu wa Songea. Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, askofu wa Iringa. Askofu Mkuu Norbert Mtega aliyekuwa askofu mkuu wa Songea. Askofu Evaristo Chengula alikuwa askofu wa Mbeya. Askofu Alfred Maluma alikuwa askofu wa Njombe. Askofu Casto Msemwa alikuwa askofu wa Tunduru Masasi. Askofu John Ndimbo, askofu wa Mbinga, na Askofu Salutaris Libena, askofu wa Ifakara. Kadhalika seminari imetoa maabate kadhaa ambao nao walisoma hapa na wakawa viongozi kama maabate katika mashirika yao ya kitawa. Abate Alkwin Nyirenda OSB wa Abasia Hanga, Abate Basil Ngaponda OSB wa Abasia Mvimwa, Abate Octavian Masingo OSB wa Abasia Hanga, Abate Dennis Nombo OSB wa Abasia ya Mvimwa na Abate Tadei Muhagama OSB wa Abasia ya Hanga. Mapadre waliopitia katika seminari hii, yani waliolelewa katika seminari hii kuanzia mwaka 1940 mpaka mwaka 2022, idadi yao ni 853. Waseminari wanaosoma katika seminari hii kwa sasa mwaka 2022 idadi yao ni 285, na mapadre walezi kwa sasa ni mapadre walimu na walezi 18. Ninatoa taarifa hii fupi ya historia ya seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho ni Padre Casto Goliama. Tumsifu Yesu Kristo.